Kuadhini na kukimu.
الله أكبر.
Swala haisimamishwi isipokuwa kwa kuadhini, na maana yake ni kujulisha kuwa wakati wa swala umeingia kwa kutumia matamko maalum ya dhikri. Na huko kuadhini kunafuatiwa na kukimu, na maana yake ni kujulisha watu wasimame kuswali kwa kuleta matamko maalum ya dhikri.
الله أكبر.
Kuadhini na kukimu kwa swala ya jamaa ni lazima ya kutosheleza, yani fardhu kifaya, katika hizi swala tano, sawa iwe safarini na mjini. Kwa kuwa hivyo viwili ni mojawapo wa ishara za Uislamu zilizo wazi. Na kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alisema, ukifika wakati wa swala basi mmoja wenu aadhini, kisha mkubwa wenu awe imamu wenu. Kama ilivyokuadhini na kukimu ni suna kwa mwenye kuswali peke yake. Hapa Mtume rehma na amani zimshukie yeye anaeleza, anamwonea ajabu Mola wako mchunga mbuzi aliye juu ya kilele cha jabali, anaadhini kwa ajili ya swala kisha anaswali. Hapo Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, mwangalieni mja wangu huyu, anaadhini na anakimu kwa kuniogopa mimi, basi nimemsamehe mja wangu na nitamtia peponi. Na kuadhini kuliwekwa na sheria mwaka wa kwanza wa Hijiria, palipokuwa na haja kuweka alama ya kuwafanya watu wote wajue wakati wa swala unapoingia. Waislamu wakashauriana juu ya hilo, na usiku ulipoingia watu wakalala. Abdullah bin Zaid aliota usingizini kuwa mtu anabeba kengele, akamwambia, unauza hii kengele? Yule mtu akasema, wataka kuifanyia nini? Abdullahi akasema, tuwaitie watu kuja kuswali. Akasema yule mtu, je, sikushauri jambo bora kuliko hili? Abdullahi akajibu, kwani ni arifu. Akamfundisha kuadhini adhana hii inayojulikana, kisha akamfundisha kukimu. Abdullahi anasema, nilipoamka asubuhi nilikwenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, nikampasha habari ya ndoto niliyoiona. Akasema, kwa hakika hiyo ndoto ni ya kweli, Mwenyezi Mungu alikupenda, basi inuka pamoja na Bilal umfundishe hayo maneno, kwa kuwa yeye sauti yake ni kubwa zaidi kuliko yako.
الله أكبر.
Na miongoni mwa fadhila za adhana ni zile zilizokuja kwenye hadithi kwamba kila kinachosikia sauti ya mwadhini, awe ni jini au binadamu au kitu chochote kile, kitamshuhudilia siku ya Kiyama. Na katika hadithi vile vile, lau watu wangelijua thawabu za kuadhini na kuwa kwenye safu ya kwanza, kisha wasiwe na njia ya kukubaliana isipokuwa kwa kura, basi wangelishindana kwa kura.
الله أكبر.
Na imeshurutishwa kwa mwadhini awe Muislamu, mwanamume na mwenye akili. Na katika adhana yenyewe imeshurutishwa iwe ni yenye kutungamana na kufuatana, isiwe na mwanya mkubwa baina matamshi yake, na pia iwe ni pale wakati unapoingia. Ni sunna kwa mwadhini kuelekea kibla na kuwa twahara na hadathi mbili, kuzunguka kuliani anaposema hayya ala salah na kuzunguka kushotoni anaposema hayya ala falah. Pia ni sunna kwa mwadhini aweke vidole vyake viwili vya shahada ndani ya mashikio yake na awe na sauti nzuri ya nguvu. Na miongoni mwa sunna vile vile ni adhini kwa utulivu na umakini. Na namna yake ni kama ilivyokuja kwenye hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ama namna ya kukimu ni kama ilivyokuja katika sunna. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, kad qamati sala, kad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Na ni sunna kwa anayemsikia mwadhini aseme kama anavyosema, isipokuwa anaposema hayya ala sala, hayya ala alfalah, hapo atasema la haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Maana yake ikiwa ni hapana hila wala nguvu za kufanya mema na kujiepusha na mabaya isipokuwa kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. Pia ni sunna kusema baada ya adhana, ninakiri kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, asiye na mshirika, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Nimeridhika kuwa Mwenyezi Mungu ni Mola, kuwa Muhammad ni mtume na kuwa Uislamu ni dini. Pia ni sunna kwake baada ya adhana amswalie Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kisha na aseme: Ewe Mola, Bwana wa ulinganizi huu uliotimia na swala iliyosimama, mpe Muhammad mwelekeo wa kheri na utukufu na umfikishe kwenye daraja yenye kushukuriwa uliyomwahidi. Kisha ajiombee dua baina ya kuadhiniwa na kukimiwa, kwani dua wakati huo inakubaliwa kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, hakika dua baina ya kuadhiniwa na kukimiwa hairudishwi. Na wanavyuoni wana maelezo kuhusu adhana na ikama. Umuhimu zaidi wa maelezo haya ni kuwa kuadhini mara moja kunatosha wakati wa kujumuisha swala mbili kama vile adhuhuri na alasiri, na kukimiwa kwa kila swala. Na swala inapokimiwa kisha kusaliwa kukachelewa, basi huwa hakuna haja kukimiwa mara ya pili. Vile vile wanavyuoni walitanabahisha kuwa hapana budi kwa mwadhini ajiepushe na kukosea katika matamshi ya adhana, kama vile kusema Allahu Akbar, kwa kuwa hii ina maana je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Au kusema Allahu Akbar kwa kuongeza alifu baada ya herufi ya b, au hata kusema Allahu wa Akbar kwa kuongeza wau, kwa kuwa matamshi hayo ya kimakosa yanageuza maana. Na ni miongoni mwa yale yaliyosemwa na wanavyuoni ni kuwa swala ikikimiwa haifai mtu kuswali sunna. Ama ikikimiwa na mtu ameanza kuswali swala ya sunna, basi ni uzuri kuikamilisha iwapo bado kidogo kumaliza, na iwapo bado nyingi ataikata bila kupiga salamu ili aingie kuswali faradhi pamoja na imamu. Na wanavyuoni wameruhusu adhana ya mtoto anayeelewa mambo. Kadhalika wameruhusu kuadhiniwa na kukimiwa kwa swala iliyotoka wakati wake kwa sababu ya kulala au kusahau, kwa hadithi iliyothubutu kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, pale maswahaba walipolala wakapambaukiwa wasiswali asubuhi mpaka jua likachomoza. Kuwa alimwamrisha Bilal akaadhini, kisha wakatawadha na wakaswali raka mbili za alfajiri. Kisha akamwamrisha Bilal akakimu swala, kisha akawaswalisha swala ya asubuhi. Na miongoni mwa vitanabahisho vinavyohusiana na swala msikitini ni kukatazwa kutoka huko msikitini baada ya kuadhiniwa isipokuwa kwa udhuru. Kwa hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Mola ziwe naye, kuwa alisema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alituamrisha kwa kutuambia, mkiwa msikitini na swala ikaadhiniwa, basi asitoke mmoja wenu mpaka aswali. Na inatakiwa na sheria kwa mwadhini apunguze sauti yake katika shahada mbili, kisha ayatamke kwa kuinua sauti, kwa kuwa hilo limethubutu katika sunna. Wala haitakikani kuadhini kwa mahadhi na kuimba kunakopelekea kugeuza herufi fatha, dhuma, kasri na sakna, na kupunguza au kuongeza. Vile vile haitakikani kumswalia Mtume kwa kuinua sauti baada ya adhana. Na hukumu ni kama hiyo katika kusema aqamaha Allahu wa adamaha anaposikia kad qamatu swala, lakini lililo sahihi ni ayalete matamshi hayo kama yalivyo. Na alfajiri katika sheria ina maana yake pekee, kwani hiyo ni swala yenye adhana mbili. Ya kwanza ni kabla ya wakati na ya pili ni kwa kujulisha kuwa wakati umeingia ili watu waje kuswali. Sheria imeweka katika adhana ya kwanza muadhin aseme as-salatu khairun minan naum, yani swala ni bora kuliko usingizi mara mbili. Kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, utakapoadhini adhana ya kwanza ya asubuhi useme swala ni bora kuliko usingizi, swala ni bora kuliko usingizi. Na swala ya faradhi ina wakati ambao huwa haiwi sahihi ikiswaliwa kabla yake wala baada yake, isipokuwa kwa udhuru, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema,
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
yani iliyofaradhiwa katika nyakati maalum, ambapo wakati wa swala ya alfajiri ni kuanzia kuingia alfajiri ya kweli, nayo ni ule weupe unaokuwa kwenye pambizo za mbingu upande wa mashariki mpaka kuchomoza jua, ambapo wakati wa adhuhuri ni baina ya kupinduka jua mpaka kivuli cha kitu kinapokuwa urefu wake ni kama kitu chenyewe baada ya kivuli kilichopindukia jua. Na wakati wa alasiri unaanzia pale wakati wa adhuhuri unapomalizika mpaka pale kivuli cha kitu kinapokuwa urefu wake ni mara mbili baada ya kile kivuli kilichopindukia jua, ambapo wakati wa magharibi unaanzia pale jua linapozama mpaka pale yanapopotea mawingu mekundu, nayo ni ule mwangaza mwekundu unaokuwa kwenye pambizo za mbingu jua linapozama. Na kumalizia unaingia wakati wa isha unapomalizika wakati wa magharibi mpaka nusu ya usiku. Kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, wakati wa swala ya isha ni mpaka nusu ya usiku,